MCL Digital.
Swala la kwanza, malipo ya wachezaji na makocha wengi wa kigeni hapa Tanzania yanafanywa kiholela. Hakuna mfumo rasmi. Je, serikali inatambuaje kwamba fulani kalipa na fulani hajalipa? Na B, nchi zilizoendelea kama Uingereza, kodi ni jambo muhimu sana kwa wachezaji wa mpira wa miguu na hakuna kukwepa. Je, serikali hapa Tanzania ina mkakati gani wa kuhakikisha kwamba vilabu vya ligi daraja la Premier na ligi daraja la kwanza wanapopata ajira kwenye vilabu hivi wanalipa kodi?
Mheshimiwa Naibu Waziri, majibu ya maswali hayo ya nyongeza.
Mheshimiwa Mwenyekiti, kwa niaba ya Waziri wa Fedha na Mipango naomba kujibu maswali mawili ya kaka yangu Mheshimiwa Juma Suleiman Nkamia, mbunge wa Chemba, kama ifuatavyo. Kuhusu swali lake la kwanza, kujua nani kalipa nani hajalipa, kama nilivyosema, kulingana na sheria ya kodi ya mapato ya mwaka 2004, kila mtu anayepata mapato ndani ya taifa letu anastahili kulipa. Mheshimiwa Mwenyekiti, ni jukumu la mwajiri kwenda kutoa taarifa Mamlaka ya Mapato Tanzania ya waajiriwa wake alio nao wanaotakiwa kulipa kodi hiyo. Kwa hiyo niwatake tu timu zetu zote ambazo zinaajiri makocha, zinaajiri wachezaji kutoka nje ya nchi na kwenye mikataba yao, manake msingi wa kulipa kodi ya mapato na kodi ya ajira. Kwanza, kodi ya mapato ni lazima mlipaji yule awe ni mkazi ndani ya taifa letu. Na tunavyofahamu pia kwa kodi hii ya mapato, kila mgeni akifikisha zaidi ya miezi 6 anahesabika ni local resident na anatakiwa alipe kodi hiyo, na mwajiri wake anatakiwa kutoa taarifa hiyo ili kodi hiyo iweze kulipwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwenyekiti, nimhakikishie tu kaka yangu kwamba waajiriwa wote wanatakiwa kulipa kodi hii kulingana na sheria za taifa letu zinavyoelekeza. Mheshimiwa Mwenyekiti, kuhusu swali lake la pili kwamba wanalipa kiholela na wengine yawezekana wanalipwa fedha hizi mkononi, kama nilivyosema, ni jukumu la mwajiri kutoa taarifa ya nani analipwa nini ndani ya klabu yake, ndani ya taasisi yake, ndani ya kampuni yake, ili kodi zote zinazostahili kulipwa na hasa kodi ya mapato ambayo ni ngumu kulipika iweze kulipwa kama sheria zetu zinavyotakiwa kutekelezwa kwa vitendo.
Subscribe MCL Digital.